Karibu sana kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema furaha ya maisha ni upendo. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atakwenda kufanya katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man.
Somo ambalo liko hewani, furaha ya maisha ni upendo. Maisha ya furaha ya kweli hayatokani na kuwa na mali nyingi, hayatokani na kuwa na pesa nyingi, hayatokani na kuwa na nafasi fulani ya madaraka katika uongozi, bali inatokana na upendo. Upendo pekee unafanya maisha yawe na maana na kuwa na thamani. Hakuna mbadala wa upendo. Kunapokosekana upendo katika ndoa, unapokosekana upendo katika familia, unapokosekana upendo katika urafiki, unapokosekana upendo katika nchi, unapokosekana upendo katika ukoo, ndipo kunapoanza kuumizana, kuchukiana, kutokujali kilio au maumivu ya mtu mwingine. Kwa hiyo upendo unapokosekana, maisha yanapoteza ladha, maisha yanapoteza maana. Kwa hiyo upendo hauna mbadala. Maisha ya furaha ni kupenda na kupendwa. Ukisoma kile Yohana 13:34, Yesu anazungumza maneno mazito sana. Anasema hivi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kwa hiyo siri ya maisha yenye furaha ni kuishi maisha ya upendo. Unataka ufanikiwe katika ulimwengu huu, ishi maisha ya upendo. Unataka watoto wako wafikie malengo ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yao, wajengee tabia ya upendo kwenye maisha yao. Furaha ni kitu muhimu sana, na furaha ya kudumu ni kupenda na kupendwa. Kila mtu katika safari ya maisha anahitaji upendo sana. Hakuna ndoa, hakuna familia, hakuna urafiki, hakuna mahusiano yoyote yanaweza kustawi bila upendo kuwepo. Kwa hiyo upendo hauna mbadala. Ni wazi kwamba upendo ni muhimu sana ili kuwa na afya njema ya akili. Familia yenye kesho njema inahitaji upendo. Kama hakuna upendo, familia haiwezi kuwa na kesho njema. Lakini upendo unapokuwepo, uwe na uhakika familia itakuwa na kesho njema. Ndoa yenye sura ya Mungu inahitaji upendo. Kama hakuna upendo, ndoa haiwezi kuwa katika sura ya Mungu. Lakini upendo peke yake ndio unaweza kuifanya ndoa iwe katika ile sura ambayo Mungu ameikusudia. Urafiki wenye uponyaji. Hakuna urafiki wenye uponyaji isipokuwa upendo upo. Kwa hiyo upendo peke yake unaweza kufanya urafiki ukawa ni urafiki wenye uponyaji, wenye faida. Kwa hiyo upendo hauna mbadala.
Upendo una siri kubwa sana. Au upendo haushindwi kamwe. Mahali penye upendo hapashindikani neno. Upendo unadumu milele. Watu watakukumbuka kwa upendo waliouona kwenye maisha yako. Haupotei. Haupotei. Upendo una subira. Upendo una fadhili. Kwa hiyo mahali popote penye upendo pana kufadhiliwa. Mahali popote penye upendo pana subira. Upendo hauna wivu. Upendo haujigambi. Hakuna kujisifu. Upendo haujivuni. Upendo haukosi adabu. Unaheshimu watu wote, watoto, wakubwa, unaheshimu, una adabu. Upendo hautafuti faida zake yenyewe. Huo ni upendo. Ukiona katika kile kinachofanyika kinatafuta faida yake yenyewe, huo sio upendo, ni kitu kingine. Lakini upendo hautafuti faida yake. Ukimfadhili mtu au mfadhili kwa kutarajia kupata faida kutoka kwake, hapana. Upendo hauhesabu mabaya, kwamba jana, juzi ulifanya hichi, ulifanya hivi, nilikusaidia hiki, nilikusaidia hiki, lakini sijaona kitu chochote ulichokifanya. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo huvumilia mambo yote. Upendo unachukuliana na watu kwa kusudi la kuponya, kwa kusudi la kujenga, kwa kusudi la kuleta ustawi katika maisha ya watu. Hii tunaipata katika ile Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 13 mstari wa 4 na wa 8. Kwa hiyo katika maisha yako ukitaka upate upendeleo wa Mungu katika safari ya maisha yako, hakikisha upendo unachukua nafasi katika maisha yako. Na anapozungumzia upendo unachukua nafasi, maana yake yuko mwenye upendo ambaye ni Yesu. Kwa hiyo Yesu anapopata nafasi kwenye maisha yako, uwe na uhakika maisha yako yatakuwa ni maisha ya upendo. Yesu asipopata nafasi kwenye maisha yako, huwezi kuishi maisha ya upendo. Yesu ndio upendo wenyewe. Anapopata nafasi katika maisha yako, anafanya maisha yako yawe na upendo. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Kumbuka, furaha ya kweli inapatikana katika maisha ya upendo. Mungu akubariki sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.